Anatengeneza ili somo alikuwa kuwaje. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tumekosa yale yatupasayo, tumekosa kupokea miujiza yetu. Amina. Tumekosa kuendana na maelekezo ya Mungu, baraka zetu tumeshindwa kupata kwa wakati. Amina. Na muda mwingine hatuzipati kabisa. Tunaendelea kuishi katika kongo la utumwa wa shida, maana maelekezo ya kimungu hatuyataki. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mwana wa Mungu, zipo faida leo ukisikia kitu cha Mungu na kukifanya, Mungu hawezi kunyamaza.
Amen.
Na ipo hasara leo ukisikia kitu cha Mungu usikisukumie kwa mwingine. Hebu sogea madhabahuni, mwambie Yesu, ni mimi umesema na mimi leo au ni nini basi? Na kama sijaelewa, naomba uendelee kufungua ufahamu na macho ya moyo wangu ili nijue hili neno linapaswa nifanye nini. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ukipuuza leo, ungeweza kukutana na Samsoni ukamuuliza ilikuwaje? Mtoto amezaliwa kwa nadhiri, kwa maelekezo ya Mungu yampasayo mama yake, akayafuata, akaendelea kutembea katika maelekezo ya Mungu ili asiharibu baraka, ili asichafue moyo wa Mungu. Sasa anazaliwa mtoto, mtoto akazaliwa kweli, maana ameambiwa utakachokizaa ni kitakatifu cha Mungu, yeye atakuwa mnaziri na maisha yake yote. Samsoni anapaswa wembe usipite kichwani. Maelekezo ya kimungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mama yake alilinda huo muujiza kwa kipindi kikubwa, lakini sasa huyu handsome boy kawa mbaba, akayakosea yale maelekezo ya Mungu, akashindwa kutembea katika yale Mungu anayotaka afanye. Ameambiwa ili nguvu ya Mungu iwe na wewe, usinyoe nywele. Haleluya. Haleluya. Miko tunayopewa, shetani akijua anaitumia hiyo ili kukubomoa. Muda mwingine hata kama ni chakula atakwambia, Bwana, sio dhambi wewe kula tu. Hata kama ni kinywaji atakwambia jaribu tu, wala hautalewa. Unajua nyie walokole mna masharti mengi, mmenyimwa raha. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini huyu anayekwambia umetengwa na haya ili unyimwe raha, ukimwangalia yeye mwenyewe maisha yake ya shida. Haleluya. Haleluya. Samsoni akajinajisi kupitia mwanamke Delila. Najua habari hizi umezisoma sana. Ukiendelea kusoma hicho kitabu cha Waamuzi, anzia hiyo hiyo sura ya 13. Samsoni anakutana na huyu mwanamke, anamwambia yale yote anayompaswa kufanya ambayo walifichwa wao, ili Mungu aendelee kuwa karibu na yeye, ili Mungu aendelee kumtumia kama mkombozi wa wana wa Israeli. Maana aliachilia nguvu isiyo ya kawaida kwa Samsoni. Haleluya.
Amina.
Amina, hiyo ni ndogo. Haleluya. Hata hiyo haina afya. Haleluya. Yaani wewe unasikia Mungu aliachilia nguvu isiyo ya kawaida, unasema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi mke wa Manoa angekuwa anaambiwa na yule malaika, afa malaika angekasirika na akaondoka asifanye kitu. Lakini alimwambia, sema baba, nipo tayari, nasikia, nipo tayari kufuata masharti. Kama ni ibada kila siku nitasogea, lengo langu nikutane na wewe Yesu. Kama ni maombi sitalegea, lengo langu ni kukutana na wewe Bwana. Usinipite, usiwe mbali nami. Furaha yangu ni wewe Yesu, kutembea pamoja na mimi, kukaa Na asingezaa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Samsoni akaenda yale yampasayo kufanya na kuto kufanya, akamwambia adui yake mambo yote. Na yule adui alikuwa tayari, maana ni agent ametumwa. Anaambiwa, Bwana, maisha yangu nywele hizi zisije kutoka, maana siku zikitoka Mungu ataniacha, nitakuwa mbali na Mungu, sitaweza tena kuchana simba, sitaweza tena kufanya chochote. Utukufu wa Mungu huwa unashuka kwangu kupitia hizi nywele. Akatoa siri na Delila akashughulikia na kile chanzo cha nguvu ya Samsoni. Haleluya. Haleluya. Ukiendelea kusoma Biblia yako utaona mambo yalivyomharibikia yule baba. Yaani matokeo yake aliamua kujizabihu na yeye mwenyewe ili atoke kwenye ile aibu. Akaomba mpenyo kwa Mungu kwa mara ya pili, ila na yeye afie humo humo. Haleluya. Mimi na wewe hatuwezi kuomba hayo maombi, maana tunataka kuishi, hatutaki kumpendeza Mungu. Tunataka kuishi maisha mazuri, hatutaki kumpendeza Mungu. Tunataka kupokea, hatutaki kufanya yale yatupasayo, yale Mungu anatuelekeza. Badala yake tumejiweka ya kwamba sisi tuliookoka leo tunaenda na wakati. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati upi, mwana wa Mungu? Wakati upi ambao wewe unauweza? Mtume Paulo huwa namuelewa sana. Alifika mahali akawashangaa watu wa kanisa la Galatia. Ni watu waliowahubiri, na mara nyingi yeye alisema hataki kumlemea mtu. Alienda kutumika kwa gharama zake, hata wakichanga alikuwa anawapa maelekezo ili wakusanye michango siku fulani na siku fulani iwe tayari kumwabudu Mungu, michango isiwahamishe kwenye nafasi. Kumbe hata hawa Wagalatia wanaelekezwa. Baadaye anashangaa, anauliza, mbona mlikuwa mnapiga mbio vizuri? Ni nini kilichowasibu nyie watu wa Galatia? Ni kama anavyojiuliza Yesu leo wewe, wakati unatafuta muujiza wako, ulipiga mbio kweli, hukulala mwana wa Mungu, hukuchoka kwa chochote, utumishi wowote haukukatia mipaka kwamba hili mimi siwezi kufagia kanisa, mimi ni mama mchungaji siwezi, hili mimi siwezi kufanya. Lakini wale watu wa Galatia, Paulo anawauliza, ni nani aliyewazuia mpaka mmeshindwa kutembea katika hali ya kumpendeza Mungu? Mmerudi nyuma, mmeamua kulala, mmeamua kutokuinuka tena, mmeamua kutokukesha. Maombi tukitangaza hamuombi tena, kuna shida gani? Akaona sasa ili angalau hawa Wagalatia wasimtende Mungu dhambi, ngoja niwaelekeze yawapasayo kufanya. Maana ni watu waliorudi kujichafua, ni watu waliorudi kufanya mambo mabaya. Akawaambia sasa, ngoja niwatofautishe kwa habari ya dhambi tu, msifuate matendo ya mwili. Mkiyafanya haya mtamkosea Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ogopa kumkosea Mungu, mwana wa Mungu. Yaani pale unapomkosea Mungu anakuacha, na adui anainuka kukuteka wewe na watoto wako. Biblia imesema anakujengea boma, anakuzunguka, hautoki tena. Yaani unabaki kwenye kile kibano usichoweza kujitetea. Twende Wagalatia 5. Wakusoma nyumbani kwako wewe nenda kasome. Unaweza ukaanzia mwanzo, lakini sisi twende mstari wa 16 Wagalatia 5.
Wagalatia 5:16, neno la Bwana nasema, basi nasema Enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. 13.
Endelea.
Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe. Ongeza amina. Jina la Bwana libarikiwe. Onyesha kuwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Ni watu aliowafundisha kama tunavyofundishwa mimi na wewe leo, ya kwamba ili tuwe karibu na Mungu tujitenge na baadhi ya vitu vile vinavyosababisha kutunajisi sisi, vile vinavyosababisha sisi kumtenda Mungu dhambi. Anaona watu hawa hawaeleweki. Ukipanda pale juu, nafikiri ni mstari wa 13, anawaambia imekuwaje sasa ni nyie niliowaelekeza yawapasayo, sasa leo mmejivuruga, kuna nini? Akawaambia basi ngoja niwaandikie. Kwa habari ya dhambi, mwili mara nyingi unakushawishi kwenda kwenye dhambi, na mwili ndio utakaoteseka. Jina la Bwana libarikiwe. Akisha kuelekeza, anawaambia niliwaonya mapema kwamba yapo yanayopaswa kufanya na yapo ambayo mnatakiwa mjitenge nayo, na msipojitenga nayo hamtaurithi uzima wa milele. Jehanamu kwenu ni halali yenu, maana hamtaki kuelewa, maana hamtaki kuyajua yale Mungu anayotaka, yale maelekezo tuliyopewa sisi tuliomjua Mungu, sisi tuliomcha Mungu. Kumbe hata mimi na wewe mwana wa Mungu, jioni ya leo, ikiwa unaona liko jambo lisilompa Mungu utukufu, naomba ujitenge nalo na Yesu akusaidie jioni ya leo na siku za maisha yako yote, katika jina la Yesu. Amina. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Naomba tumwabudu Mungu, alafu tumshukuru Mungu kwa ujumbe huu mzuri, alafu twende kumsihi Mungu aliyesema na sisi leo. Ni nini yatupasa kujua? Tunahitaji matengenezo makubwa sana ili tuyashuhudie matendo makuu ya Mungu. Naomba tumwabudu Mungu alafu tumsihi Mungu. Tunataka tuyashuhudie matendo makuu ya Mungu. Tunataka tuione nguvu ya Mungu katika maisha yetu. Tunataka tuzione baraka za Mungu katika maisha yetu. Lakini ili Mungu atubariki tufanye nini? Ili Mungu atulinde tufanye nini? Ni lazima tujue yatupasayo. Lazima. Unaweza ukachelewesha mwenyewe muujiza wako kwa sababu tu ya kutokujua nini ufanye.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo. Oh, damu ya Yesu iliyomwagika inaweza kuinua. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo. Oh, damu ya Yesu iliyomwagika inaweza kutakasa. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo. Damu inaweza mambo yote. Oh, inaweza. Damu inaweza mambo yote. Inaweza. Damu inaweza mambo yote. Damu inaweza. Damu inaweza mambo yote. Inaweza. Damu inaweza mambo yote. Damu inaweza. Damu inaweza mambo yote. Inaweza. Oh, damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo. Oh, damu ya Yesu iliyomwagika inaweza kutakasa. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo. Oh, damu ya Yesu iliyomwagika inaweza kuinua. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo. Damu inaweza mambo yote. Damu inaweza mambo hiyo. Mambo yote.
Naomba unifuate kwa maneno haya. Sema: Bwana Yesu, asante kwa neno lako ambalo umesema na mimi jioni ya leo. Baba, ninakuja mbele zako, nasema asante kwa neema hii ambayo umenipatia mjoli wako. Baba, ninajua ninakosea sana kwa kutokujua nipasayo. Jioni ya leo ndiyo maana nimekuja Baba, ili nipate mafundisho, ili nipate maonyo, ili nipate maelekezo, ili nipate ufahamu, ili nipate uelewa, ili nipate ujuzi, nijue yanipasayo. Katika jina la Yesu ninanyenyekea Baba, chini ya mkono wako ulio hodari Baba. Naomba Mungu wa Israeli, wewe uliyeniita kwa jina langu ili nikutumikie, ili nienende katika njia zako, naomba Baba unitie nguvu katika jina la Yesu. Fungua fahamu zangu, fungua akili yangu, fungua fikra zangu, nipate ufahamu, nipate uelewa, nijue nipasayo kutenda katika jina la Yesu Kristo, mbele zako Mungu na mbele za watu wako, katika jina la Yesu. Nakataa kila udhaifu, kila unyonge unaoingizwa ndani yangu, uvivu wa kusoma neno, uvivu wa kuhudhuria ibada, uvivu wa kuomba. Baba, nakataa katika jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu. Nimekuja mbele zako jioni ya leo ili unitengeneze, ili uyafungue macho yangu nipate kuona Baba, nipate kuona, nipate kuona, ili nielewe, nione njia ya kweli, nione yanipasayo katika jina la Yesu. Kila roho iliyotumwa kunidhoofisha na ikataa kwa jina la Yesu, na ikataa kwa jina la Yesu, na ikataa kwa jina la Yesu. Ewe roho, popote ulipo, una masikio, unasikia kwa hiari ya moyo wako, na kukataa wewe uliyekamata fahamu zangu, fikra zangu, akili yangu, nafsi yangu, na kuamuru leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, achia, achia akili yangu, nafsi yangu, moyo wangu, maisha yangu, achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Iwe ni roho za asili, madhabahu.
Za ukoo wa baba, madhabahu za ukoo wa mama zinanifuatilia kwa sababu nilipita kwa baba nikapita kwa mama, nao walimiliki nafsi za wazazi wangu, wananifuatilia nami ili kunirudisha, ili niishi maisha mabaya, ili nisikutane na neema. Kwa jina la Yesu, jioni ya leo, jioni ya leo, na wakataa wote, naita uweza wa Bwana, naita moto wa Bwana, moto wa Bwana uwateketeze maadui wote mnaonifuatilia ili kunirudisha nyuma, ili kunikatisha tamaa, mnaotafuta nafsi yangu, mnaotafuta fikra zangu ili kunidhoofisha, naita moto, naita moto, naita moto, choma moto hizo madhabahu, hao maadui wapelekee moto mahali walipo, iwe wanajificha nyumbani, iwe walibaki njia panda, iwe walibaki kwenye miti mibichi, iwe walibaki chooni, iwe wako bafuni, kokote walikojificha, peleka moto kwa maadui. Kila adui kwa jina lake, awe mzimu, awe jini, awe pepo, popote alipo, peleka moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ewe adui uliyetoka kuzimu, uliyetoka kaburini, uliyetoka baharini, kokote ulikotoka, kwa jina la Yesu Kristo, mimi nakujia kwa jina la Bwana, mimi nakujia kwa jina la Yesu, mimi nakujia kwa damu ya Yesu, mimi nakujia kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa katika Ufunuo, tunamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo damu iliyomwagika msalabani na kuteketeza na kuangamiza na haribu mambo yako yote katika jina la Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kila kilinge kinachotumika kufuatilia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, shughulika na maadui. Wewe uliye na ndoa, wanaofuatilia ndoa yako, fuatilia, fuatilia hao maadui ambao wanajaribu kufuatilia uzao wako, hao maadui wanaojaribu kufuatilia maisha yako ili kuharibu njia zako, ili usipate kuelewa yakupasayo. Wamekamata fahamu zako kila siku, wakikuwezesha kuridhika. Haijalishi hutendi mapenzi ya Mungu, lakini bado moyo wako unaridhika. Washambulie hao maadui, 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 washambulie, washambulie, washambulie mahali waliko kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Umekuwa ukitenda yasiyofaa na moyo wako unaridhika. Kataa leo, kataa leo, kataa leo. Wafuate kwa moto, wamekujia jinsi walivyokuja. Wewe waendee kama Daudi, waendee kama shujaa wa vita, waendee kwa jina la Bwana, waendee kwa jina la Bwana, wapelekee moto, wapelekee moto, wapelekee moto, wapelekee moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto kwenye vilinge vyao, peleka moto, peleka moto kwenye ngome zao, peleka moto kwenye vituo vyao, peleka moto, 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 moto. Iwe ni roho za uchawi zinajaribu kuzuia hatima yako, zinazuia usipate ufahamu, usipate mafunuo, usipate maono, usipate uelewa. Leo hii iko nguvu ya Bwana, iko nguvu ya Bwana. Tumia uweza wa Bwana, tumia jina la Yesu, tumia damu ya Yesu, tumia neno la Bwana ambalo ni upanga. Fyeka, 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 fyeka miti yao mibichi wanayoitumia, fyeka, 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 angamiza, fyeka, teketeza kwa jina la Yesu. Bwana ameagiza akasema, zivunjeni madhabahu zao, na wewe ni rungu la Bwana kama nilivyo mimi na silaha za vita, na kwa jina la Bwana tunasimama katika zamu, tukiwa lungu, tukiwa silaha, tunalipua hizo ngome, tunavunja vunja hizo madhabahu kwa jina la Yesu. Ora rotabi, ora barabota, eketeremona rabaseke. Yesu lokatabi lokastasheremana rabaseke, Yesu vasepetabi, lela mwana rabasaka, Yesu vaseke, shondomona rabasaka, nami naita silaha, Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ee Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mweza wa yote, Mungu mtenda mema, Mungu mtenda miujiza, ni wewe uliachilia roho wa ufahamu ili akae ndani yetu, ili atuwezeshe kufahamu yakupasayo, kufahamu yatupasayo. Baba, yomaseke nostahasaka elimona rabaseke ilamoria zoraba ekostazile rabaseke oribota elimona rabasataka oramona rabaseke oriazarana
Uchumi wangu uharibike, leo nawateketeza, leo nawapiga. Waachie uchumi wangu, waachie uchumi wangu, waachie mke wangu, waachie ndoa yangu, waachie uchumi wangu, waachie duka langu, waachie pesa zangu, waachie utajiri wangu, waachie mafanikio yangu kwa jina la Yesu. Piga kama ni jini, piga kila pepo, piga kila jini, piga madhabahu zao, piga vilinge vyao kwa jina la Yesu. Nawapelekea moto, nawateketeza, nawachoma moto, nateketeza kila nguvu ya mamlaka iliyoniachilia kwa jina la Yesu.
Baba, tenda jambo jipya jioni ya leo. Kila nguvu iliyokamata ufahamu wa mama huyu, wa baba huyu, wa binti huyu, wa wachungaji, wa wa mitume, kila roho iliyoteka ufahamu
Leo naiteketeza, leo naiteketeza kwa damu ya Yesu. Napeleka moto kwenye vilinge vyao, napeleka moto kwenye vikao vyao, napeleka moto kwenye madhabahu zao, napeleka moto kwenye vilinge vyao kwa jina la Yesu.
ni jioni ya ukombozi, ni jioni ya ukombozi, ni jioni ya ukombozi, ni jioni ya ukombozi, ni jioni ya urejesho. Baba, uliorejesha mateka wa Sayuni, wewe ndiwe Baba, wewe ndiwe Mungu.
Nakomboa uchumi wangu ulioteka uchawi, nakomboa uchumi wangu ulioteka kichawi kwa jina la Yesu.
Baba, tunalituma neno likapiga ngome zao, likakomboa fahamu zetu, likakomboa fikra zetu, likakomboa akili zetu katika jina la Yesu wa Nazareti.
Baba, nateketeza, ninachoma moto, nateketeza, nakomboa uchumi wangu, nakomboa uchumi wangu, nakataa kuwa maskini, nakataa kuwa maskini, nachoma moto,
Ora oramona rabaseke Christopher Sepa ikosafeshe tema oramona rabasekete orabota sota jamana rabaseke Mobilize sheria orabota rabaseke oramana rabaseke oramana rabasaka esumao etema rabota eriazora rabaseke.
napiga maadui, napiga mizimu kwa jina la Yesu ya nyumbani kwetu isiyotaka niishi, isiyotaka niteseke, ninachoma moto, napiga mizimu, piga mizimu, piga mizimu, piga mizimu iliyoniingia kwa wachawi, iliyoniingia kwa waganga, iliyoniingia kwa maadui, naipiga leo, naichoma leo, naiteketeza, naipelekea moto, napeleka upanga kwenye mizimu ya baba, kwenye mizimu ya mama, naipelekea moto, naiteketeza, ninachoma moto, nateketeza, nachoma moto.
Baba, kila walichonizuia nisifanye ambacho kwacho Mungu wetu unapewa utukufu. Ulikusudia Mungu nikutumikie, ulikusudia niombe, ulitaka nikujie kwa sadaka, ulitaka nikujie kwa toba. Baba, wakateka fahamu, wakateka fikra, wakayaficha mambo haya. Baba, nakataa leo, nakataa, nang'oa vifungo vyote, nang'oa, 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 naondoa vizuizi, naondoa vikwazo vyote, naondoa hizo pazia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naondoa leo, naondoa leo, naiondoa fahamu yangu, naondoa fikra zangu, naondoa, naondoa mahali pa giza, maana Bwana umesema kwa mkono wako wenye nguvu unatuhamisha, unatutoa katika ufalme wa giza, unatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lako.
Napeleka moto kwenye vifungo vya kichawi, kwenye vifungo vya kiganga, kwenye kifungo cha kipepo, kwenye kifungo cha majini, kwenye kifungo cha kuzimu, leo kiniachie, leo niwe huru kwa jina la Yesu. Kuachie mawazo yangu, kuachie mwili wangu, kuachie ndoa yangu, kuachie uchumi wangu, kuachie fahamu zangu, kuachie akili zangu, kuachie nafsi yangu, kuachie fahamu zangu, kuachie ndoa yangu, kuachie, kuachie utumishi wangu, kuachie kwa jina la Yesu,
Baba, hamisha fahamu zetu, hamisha fikra zetu, hamisha akili zetu leo, hamisha akili za watoto wetu, hamisha akili za ndugu zetu, hamisha fahamu zao Baba, uzitoe, uzitoe erebotabosa karabo, hamisha, hamisha, hamisha fahamu za wakuu wa nchi, hamisha fahamu za maaskofu, hamisha fahamu za wachungaji, hamisha fahamu za wazee wa kanisa.
kwa jina la Yesu, kuachie mke wangu, hawa wachawi, hawa maadui, kwa jina la Yesu, waliotamka mabaya juu ya mke wangu, leo nawapiga, leo nawapiga, leo nawapiga, leo nawapiga, leo nawapiga, leo nawapiga, leo nawapiga. Kuachie ndoa yangu, kuachie uchumi wangu, kuachie mke wangu, kwa jina la Yesu nawapelekea moto hawa waganga wote, hawa wachawi wote, kwa jina la Yesu, walioroga fahamu, walioroga uchumi, walioroga uchumi, uchumi unanikataa, fedha zinanikataa, watu wananikataa, uchumi mzuri unanikataa, utajiri unanikataa, magari yananikataa.
Baba, kanisa lako Baba, tuenende katika njia zako, wateule wako tuyatende yakupasayo. Baba, tunaomba nguvu yako jioni ya leo, idhihirishe, idhihirishe, idhihirishe. Oh, rabotapo seketerimona ora satatatata ore setaramana rabasaka eria sakatabo otamana rabaseke oriazaramana rabaseke.
Baba, leo nawachoma moto, leo nawateketeza kwa jina la Yesu.
Baba, umesema watu wako tumeangamia kwa kukosa maarifa.
Waachie uchumi wangu, waachie ndoa yangu, waachie mke wangu, waachie uchumi wangu, waachie ndoa yangu, waachie uchumi wangu, waachie utajiri wangu, waachie pesa zangu kwa jina la Yesu.
Leo umetuhurumia Baba, leo umekuja kusema nasi Baba, kama ulivyosema na Manoa na mkewe, Baba, ukawajulisha wapasayo, hata mke wa Manoa akaelekezwa.
Baba, nawateketeza, nawateketeza leo, nawachoma leo, piga madhabahu zao.
Baba, tuko mbele zako jioni.